Kardinali George Pell wa Kanisa Katoliki nchini Australia amekutwa na hatia ya unyanyasaji wa kingono dhidi ya watoto. Hii inamfanya kuwa kiongozi wa hadhi ya juu kabisa wa kanisa kukutwa na hatia hii. Pell aliofanyia unyanyasaji vijana wawili mwaka 1996, lakini amekana kuhusika. Mashtaka yalifunguliwa tangu mwezi Desemba, lakini huenda hayakuwekwa wazi kutokana na sababu za kisheria. Pell mwenye umri wa miaka 77 anatarajiwa kuhukumiwa siku ya Jumatano, lakini mawakili wake wamesema kuwa atakata rufaa dhidi ya hatia hiyo. Kiongozi huyu wa kanisa aliyekuwa anashikilia nafasi ya mweka hazina na ni miongoni mwa viongozi wenye nguvu zaidi kanisani. Kesi yake ilisikilizwa mara mbili mwaka jana. Amekutwa na hatia ikiwemo ya kumwingilia mtoto chini ya miaka 16 na hatia nyingine 4 za kuwafanyia vitendo visivyo vya kawaida.